Haleluya. Unazungumza na mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu Mwenye Nguvu Ajibuye, the Ministry of Powerful and Responding God. Watu wa Mungu, leo napenda kuzungumza nanyi kwa habari ya tofauti kati ya ndoa na harusi. Watu wengi wamekuwa wakishughulika zaidi na harusi, lakini wakiacha kushughulika na jambo la msingi ambalo ni ndoa. Watu wanashughulika sana na kujisumbua sana kuhusu harusi, lakini hawahangaiki sana kuhusu ndoa. Ndoa imekuwa tu kama vile njia yao ya kupita kuelekea kwenye lengo lao, yaani harusi. Lakini hawako serious sana kujishughulisha na harusi, amini kujishughulisha na ndoa. Lakini kimsingi Mungu alichokiweka ni ndoa na wala si harusi. Kwa hivyo wewe kijana ambaye unahangaika kutaka kujishughulisha na harusi kuliko kitu cha msingi ambacho ni ndoa, unafanya makosa. Wapo wengine kwa sababu ya kukosa fedha wamefikia umri wa kuoa lakini hawaoi, wanafanya uzinzi, wanafanya uasherati kwa sababu anataka harusi. Wanafahamu kwamba ndoa inaweza tu kufungwa, ndoa inaweza tu kufungwa na mchungaji, inafungwa na mchungaji, mnaendelea na maisha. Swala la utafutaji wa pesa na maisha na nini, mnaweza kuendelea mkiwa pamoja. Lakini tatizo ni kwamba watu wanataka kuonekana, anataka kuonekana amefunga harusi kubwa ya kifahari, sherehe kubwa. Hilo linawasumbua vijana wengi. Napenda kukuonya kijana mwenzangu, shughulika na ndoa. Kama unaona wakati wako wa kuoa umefika, basi oa. Usijisumbue sana na gharama kubwa za harusi na hivyo kusababisha ukachelewesha na kuishia kufanya uzinzi na kumkosea Mungu. Funga ndoa. Hata ikiishia kanisani, watu wamekula pale, chakula kidogo kilichopo kitumike hicho hicho, lakini sio kumkosea Mungu kwa sababu ya kutaka kuwapendeza wanadamu kwa habari ya harusi. Watu wanahangaika na kufanya harusi, lakini kuna jambo jingine. Baada ya tendo la kufungwa kwa ndoa, watu wanatoka wanaenda ukumbini, wanafanya mambo maovu, wanafanya mambo ya kijinga, wanafanya mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Acha, kwa sababu Mungu hapendi. Umetoka kufunga ndoa, unaenda kule, mnacheza miziki ya kidunia, mnacheza miziki ya hovyo, mnafanya vitu vya ajabu ajabu mbele za wakwe zenu. Ni ajabu kabisa. Watu wanavaa nguo, anabadilisha nguo, anaenda ukumbini, anavaa nguo za ajabu, wanaenda wanakunywa pombe, mnalewa, ulevi mwingi ukumbini. Kwa nini? Hebu mheshimuni Mungu. Wakristo, mheshimuni Mungu, acheni kufanya mambo ya ujinga. Huo ni ujinga. Nasisitiza ujinga, acheni, kwa sababu mnatoka kufanya tendo takatifu, lakini mnakwenda ukumbini, mnaenda kufanya uovu, mnafanya uovu, mnamkasirisha Bwana, mnataka kujifarikisha ninyi wenyewe na Mungu wenu. Na kukumbusha ndugu yangu, kumpendeza Mungu ni bora kuliko kuwapendeza wanadamu. Achana na mambo ya harusi, weka ndoa yako iwe katika hali ya heshima, na sio kuitia unajisi ndoa yako kwa kufanya vitu vya ajabu ukumbini kule, vitu vya aibu. Mnavaa nguo ambazo hazifai, mnakunywa pombe, mnacheza miziki ya ajabu kwa sababu ya kutaka kufuatisha namna ya dunia hii. Basi ningependa kuona mnajirekebisha na kuweka njia zenu sawasawa. Mungu awabariki.